Ujenzi wa daraja hilo ulioanza mwezi mmoja uliopita liko katika hatua ya mwisho kukamilika, ambalo litakuwa na upana wa mita 3 na litaweza kupitisha gari bila ya kusubiriana na kutoa fursa kwa waendao kwa miguu kupita katika sehemu maalumu iliyotengwa kwa ajili yao. Akitoa taarifa kwa wajumbe wa bodi ya mfuko barabara walipofanya ukaguzi katika baadhi ya barabara za mjini kuangalia athari zilizosababishwa na mvua zinazoendelea, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji ndugu Shomari Omar Shomari amesema daraja hilo litapunguza msongamano wakati wa dharura.
Lengo la kujengwa daraja lile ni kwamba gari ziweze kupishana katika daraja kama zinavyopishana sehemu nyingine, yani kabla hujafika kwenye daraja na baada kwenye daraja, na ikiwezekana hivyo gari zikiweza kupishana, ule msongamano utapungua kwa kiasi kikubwa sana. Msongamano unotokea kutokea Fuoni kuja daraja la Nyumba Mbili, na unotokea kwa Mchina Mwanzo kuja Nyumba Mbili wanaoelekea Fuoni. Tunaamini ikifunguliwa njia hiyo au daraja hilo, wananchi wataweza kupita kwa wakati mmoja, gari mbili kwa wakati mmoja, na foleni itaweza kupungua kwa kiasi kikubwa sana.
Aidha, amesema kutakuwa na utaratibu maalum wa udhibiti wa kupitisha gari zenye uzito wa zaidi ya tani 7.
Tunatarajia kuweka alama ya udhibiti wa uzito. Tunatarajia kuweka mwisho tani 7. Magari ya zaidi ya tani 7 hayatoruhusiwa kupita pale. Lakini ili kuyafanya hayo ni kwamba lazima tuweke alama, na hiyo alama tayari imeshatayarishwa na idara ya UB. Itapofunguliwa lile alama hiyo itawekwa, na itapofunguliwa lile vile vile tunatarajia kupasazisha vizuri, kuweka lami katika eneo lile tuliloliongeza, ili wananchi wasiweze kupata tabu, wenye magari wasiweze kupata tabu, wapite wajisikie wanapita katika barabara iliyokuwa nzuri kabisa.
Akitoa maelezo juu ya ujenzi huo, mhandisi kutoka idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara ndugu Hamadi Kombo amesema ujenzi huo unaendelea kama ilivyokusudiwa na umesita kidogo kutokana na kasi ya mvua.
Barabara yenyewe kiuhalisia ni nyembamba kama mnavyoiona, barabara ambayo ipo kwenye majumba, kwa hiyo ni nyembamba, na barabara hatuwezi kuitanua kipindi hichi. Kama unaitanua maana yake uanze kuwalipa watu kwenye majumba yote hayo, hiyo compensation ni kubwa sana. Kwa hiyo angalau kwenye hichi kipande cha kidaraja hichi tukitanue hichi, hasa hapa ataanza kupishana vizuri, na ile tatizo la watu kusongamana kwenye hili daraja litakuwa limeondoka. Huko mbele tena utanuzi wa mbele kwa hii barabara kuitanua zaidi, kwa sasa hivi mipango hiyo haipo, sababu kama utaitanua barabara maana yake unawavunjia watu hizo nyumba, na gharama za kuwalipa hizo nyumba ni kubwa sana.
Katika hatua nyingine, wajumbe wa bodi ya mfuko barabara wameangalia uharibifu uliojitokeza katika chemba ya maji machafu iliyopo Kilimani. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.